Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu mwanadada Nandy pamoja na mume wake Billnass ni watu ambao wamekuwa wakimsifia sana mfanyakazi wao wa ndani ambaye anajulikana kwa jina la Memo, japokuwa kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni ambayo yakimuhusisha Nandy kumtesa msichana huyo, lakini pia kutokumpa muda wa kuweza kusuka na mambo mengine mengi ambayo mwanamke anatakiwa kuyafanya. Na wamekuwa ni watu ambao wamempa favor sana msichana huyo kwa kuwa huru ndani, lakini pia wamekuwa wakimsifia sana ni mwanadada ambaye anakaa na mtoto wao vizuri ambaye ni Naya. Na Nandy ameshawahi kusema kuwa yeye ni msanii, lakini pia mume wake ni msanii, na wanapokuwa na show za pamoja au pia show za mmoja mmoja, dada huyo wa kazi huwa anakaa na mtoto vizuri na mtoto anaonekana kumpenda sana Memo kwa mambo ambayo huwa Memo mara nyingi sana anamfanyia. Lakini kubwa zaidi ni swala ambalo Nandy ameweza kutushangaza sana baada tu ya kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonekana kulalamika kuhusiana na dada wake wa kazi huyo Memo, na ameposti maneno ambayo yameweza kuwashangaza sana wengi kwa kile kitendo, na amelalamika kiukweli, yani anamaanisha labda kuna kitu kibaya ambacho Memo amemfanyia au kuna kitu ambacho Memo amemfanyia mtoto wake, kwa sababu Nandy imemuuma sana. Kama inavyoonekana hapo, Nandy aliposti picha ya Memo na akaandika maneno kama hayo na kuandika kuwa sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo da. Na hilo limeweza kuwashangaza wengi na kujiuliza maswali mengi kuwa Nandy amefanyiwa kitu gani na dada wake wa kazi na mpaka akaweza kuandika maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na haikutosha hapo, Nandy akaenda pia kwenye ukurasa wake wa story, akaadi story na kuandika kuwa maneno ambayo yataonekana hapo ni maneno ambayo Nandy aliweza kuyaandika pia kwenye story. Yani aliposti posti ya kawaida, lakini pia alienda kwenye story na kuandika maneno ambayo pia yalikuwa yakimuonesha kuwa amevunjika moyo sana na dada yake huyo wa kazi kwa mambo ambayo amemfanyia, na mpaka sasa hivi hatujajua ni jambo gani. Kama inavyoonekana hapo, Nandy pia alienda kuposti na kuandika kuwa yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Na imeendelea bado kuwashangaza wengi na kujiuliza dada wake wa kazi amemfanyia nini Nandy au amemfanyia mtoto Naya kitu gani mpaka Nandy ameonekana kuumia kiasi hicho. Na watu wengi labda wamekuwa wakihusisha na kusema kuwa huenda Billnass ndo tatizo au huenda Billnass ndo chanzo, kwa sababu Billnass tunajua ni mwanaume, lakini pia anashinda na mtoto muda mwingi tofauti na Nandy. Nandy amekuwa na mambo mengi sana ikimuhusisha pia Nandy Festival, au pia watu wengi wamekuwa wakimuhusisha kuwa Nandy huenda labda ni kiki tu ameweza kufanya hivyo, kwa sababu hivi karibuni Nandy ataenda kuachia video yake ya Totorimi ambaye ataenda kuiachia hivi karibuni, labda tu ni kiki ambazo zitasababisha attention kwa watu ili wimbo wake uweze kusikilizwa ama vipi. Lakini Mange Kimambi amefunguka na kusema kuwa kitendo cha Nandy kuweza kulalamika kiasi kile kina uwezekano mkubwa Billnass tayari ameshafanya yake, yani anamaanisha Billnass labda ametembea na dada huyo wa kazi. Mange Kimambi wengi tunamfahamu ni dada ambaye huwa ni mfukunyuku sana, yani anapekua pekua balaa, na akishalijua jambo lako basi utakoma, kwa sababu analianika wazi wazi. Mange Kimambi amesema ataweza kufukunyua na kujua tatizo ambalo limemkuta Nandy na atakuja kulianika kwenye mitandao ya kijamii. Hatomuogopa Billnass wala hatomuogopa Nandy, na endapo labda kitakuwa kinamuhusisha Billnass basi atalianika kwa haraka zaidi, kwa sababu anaamini Nandy ni mwanadada ambaye anajifanya yuko bize, ahudumii ndoa yake vizuri. Huyo ndo Mange Kimambi ambaye ameweza kujihusisha kwenye swala hilo la Nandy siku ya leo, baada tu ya Nandy kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kulalamika kuhusiana na dada wake huyo wa kazi Memo.
Kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Nandy kuweza kulalamika lakini pia kutoa yaliyoko ya moyoni kuhusiana na dada wake huyo wa kazi? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.